Bana, mimi ni yule yule wananiita Savary Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Nazidi kukupa habari na nazidi kujuza kile ambacho kinachoendelea katika hii dunia. Sasa cha msingi usiache kusubscribe chaneli, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kunipa shavu. Au unasemaje bwana? Ya mkono uende kinywani. Sasa bwana, tunaenda moja kwa moja nchini Morocco ambapo ilifanyika kombe au michuano ya AFCON ambapo Senegal walifanikiwa kuchukua hilo kombe, lakini vile vile FIFA wana ratiba ya kila mwezi huwa wanatoa timu ambayo huwa inafanya vizuri zaidi na kuipandisha chati. Sasa nchini Morocco bwana, wanasema kwamba Morocco iliyoshindwa katika fainali ya kombe la mataifa ya Afrika imepanda kwa nafasi tatu hadi ya nane duniani na ya kwanza Afrika kwenye viwango vinavyotolewa na FIFA kila mwezi. Morocco ilinyukwa na Senegal ambao pia ni miongoni mwa timu zenye nguvu barani Afrika, lakini nchi zote mbili zimeonyesha upambanaji wa hali ya juu. Na kutokana na ushahidi wao wa michezo mitano mfululizo katika michuano hiyo na sare moja kupoteza moja, Morocco imepanda nafasi nane kati ya timu bora zaidi duniani. Sasa hapa unaweza kuona kwamba Morocco jinsi gani ambavyo kila siku inazidi kufanya vizuri na wachezaji wake wanazidi kuonekana zaidi na zaidi na zaidi mpaka FIFA wameamua kuwapandisha kutoka chini kuja juu. Sasa timu hizo mbili ndizo zinazoongoza barani Afrika ikifuatiwa na Nigeria iliyopanda hadi nafasi ya 12 baada ya kumaliza kombe la mataifa ya Afrika 2025 katika nafasi ya tatu. Nchi nyingine iliyopanda kwa nafasi nyingi zaidi duniani ni Kameruni ambayo iliyopanda nafasi 12. Na kwa upande mwingine Tanzania ipo nafasi ya 110 huku Burundi ikisalia nafasi ya 145. Sasa hapo unaweza kuona kwamba sisi Tanzania pamoja na Burundi na timu nyingine kidogo tuko mbali sana. Hakuna kilichobadilika kwa timu zinazoongoza duniani. Hispania ndiyo inayoongoza ikifuatiwa na Argentina na Ufaransa nafasi ya tatu, huku Uingereza na Brazili zikiwa kwenye tano bora. Sasa hapa jamani, inabidi tukaze buti kweli kweli kwa sisi wa Tanzania ambao bado tuko nafasi ya chini zaidi, tunapaswa tukaze buti na timu nyingine ambazo bado ziko chini zaidi, angalau tuwe tunasogea mpaka kwenye top 20, au sio bwana? Sasa dondoshe hapo comment yako uniambie kwamba wewe maoni yako yakoje kuhusiana na hili swala ambalo inaonekana kabisa kwamba Morocco wanazidi kupanda chati zaidi. Je, vipi nawe timu yako hapo nchini kwako unatamani na yenyewe ipande chati au la? Usiache kucomment, kulike, kushare na kusubscribe channel yako. Langu jina naitwa Savary Charles, karibu tena.